Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo nataka niwape onyo hususan wanaume wengi ambao huwa wana kasumba hii. Nataka nikwambie kwamba mwanaume, acha kubeba jukumu la baba kwenye mahusiano, hususan ya kiuchumba. Ulishawahi kuona kwamba ni mwanaume na mpo kwenye process ya uchumba, mwanamke unaanza kumhudumia kama baba mzazi? Na siku zote wanawake huwa wanajifanya kama yatima mnapoanzisha mawasiliano, mnapoanzisha mahusiano ya kiuchumba. Utashangaa wao wanakuambia mama yangu anaumwa, mdogo wangu anahitaji karo, mimi nahitaji karo, mimi nahitaji 1 2 3. Sasa inafikia hatua kwamba unaanza kubeba majukumu ya baba, ya mlezi kwenye mahusiano ya kiuchumba. Hichi ni kitu ambacho kitakukosti sana na kitakosti maisha yako yote. Ndio maana nataka nikwambie wewe unayenisikiliza, uwe ni dada, uwe ni kaka, una mpenzi, umeingia kwenye mahusiano na mpenzi wako anaanza kukufanya kukubebesha jukumu la baba, na wakati bado mpo kwenye mahusiano ya uchumba, hiyo ni kitu ambacho kitakuacha umeteketea, na at the end of the day atakuja kukimbia na uanze kuumia. Acha kubeba jukumu la baba mlezi, kwa sababu kumbuka, kwenye maisha ya mwanadamu yeyote, hususan mwanamke au mwanaume, mnapokuwa kwenye uchumba, kuna kipindi anajivalisha uhusika wa kuonekana kama ni yatima. Anajivalisha uhusika wa kuonesha kwamba kuna uhitaji mkubwa kwenye familia zao, kuna uhitaji mkubwa sana kwa ndugu zao. Sasa haijalishi una status kiasi gani, haijalishi una pesa kiasi gani, una hadhi kiasi gani, unafanya kazi gani, usikubali kubeba jukumu la baba, usikubali kutoa pesa, usikubali kuhudumia sana kama mzazi, kama mlezi wa mchumba wako. Hiyo itakuja ikuharibie focus, ikuharibie muda, ikuharibie pesa na itengeneze majuto kwenye maisha yako. Ni wengi sana ambao wameumizwa, ni wengi sana ambao wamedhalilika, ni wengi sana ambao wametapeliwa kwa sababu ya kubeba majukumu ya ulezi na ubaba kwenye mahusiano ya uchumba. Acha kubeba hilo jukumu. Nakupa uhakika maisha yako ya mahusiano ya kiuchumba yatakuwa mazuri, hautokuja kujuta, kwa sababu ukiwa unakumbuka pesa uliopoteza, utakumbuka mambo uliyoyanunua kwa mpenzi wako, vitu ulivyo invest kwa yale mahusiano ambayo yamekuja labda hayakwenda sawa, utaanza kujuta sana. Ningependa uzidi kuwa salama, usije ukaumia hapa duniani. Asante sana. See you on the next.